Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Abedi Timothy Kikwete, mpangaji wa humu ndani. Nimekaa miaka 3 hiyo, lakini nyumba ilikuwa kama vile haina tatizo lolote. Kilichotokea hapa mimi kuja kuta vitu vyangu vimetolewa nje. Wamekuja watu hapa ambao mwenyewe sijawakuta, wametoa vyombo nje. Wanadai ya kuwa nyumba kuna tatizo. Sasa sijajua tatizo lilikuwa ni lipi. Najua hili ni mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba ndo anajua. Mlango kwa serikali bwana ni hichi tu, kwa sisi tunayehangaika inabidi watusaidie, tutafanyaje?
Naitwa Maureen Meshaki Kabuje, mimi ni mpangaji wa hapa. Ilikuwa ni majira ya saa 4, nilikuwa nafua nguo pamoja na mtoto wa mama mwenye nyumba. Tulipokuwa tunafua nguo tukaona watu kama 6 wameingia. Wakawa wanaulizia baba mwenye nyumba yuko wapi? Nikamwambia hayupo, yupo kazini. Akasema oh, sasa hapa tunataka tuanze kubomoa, toeni kila kitu kilichopo ndani. Wamenikuta mimi nafua, ndo naanika nguo. Yule binti akawa anaanika nguo, akaanza kuzivuta, wanazitoa, wanaziweka kwenye dishi. Wakawa wameingia huku ndani kwa mama mwenye nyumba, wamebomoa mlango wa kule na hapa wakaanza kutoa vitu ndani. Wametoa kila kitu walivyotoa, walikuta kama wapangaji 5 wamefunga vyumba vyao. Kufunga, wakawa wanabomoa makufuli, wanaingia wanaanza kutoa vitu. Tulikuwa kama mpangaji mmoja ndio nikampigia simu wakaja, wakabaki kama wapangaji 4 ambao hawajafika. Kwa hiyo vyumba vile ambavyo vimefungwa wakawa wanabomoa, wanatoa nje, wanatupa vitu nje. Wanatupa vitu nje. Baada ya hapo ndio nikaona mama nyumba akawa amefika. Alivyokuwa amefika, wakaja kwenye chumba changu. Wewe dada bado hujatoa vyombo? Nikasema ndio natoa. Wakaingia ndani kwangu, wakawa wamevunja mlango, wameutoa mlango wote, wakaanza kutoa vyombo. Baada ya kutoa kwenye chumba changu, na huyu jirani yangu hakuwepo, wakawa wameingia, wakawa wanatoa vyombo, wakavunja na wenyewe mlango wote wakatoa, maana ulikuwa na kufuli. Wametoa, wakaingia tena chumba kingine, hivyo hivyo ndio mpaka mnavyoona kwenye hali hii, hatuelewi tunaenda wapi. Na tuna watoto, mama mwenye nyumba yangu ana watoto naye, wengine wanasoma, haelewi hata ataenda wapi. Kama mnavyoona vitu vilivyotolewa nje, hatuelewi tunaenda wapi, yani hatuelewi hapa tulipo. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie.
Pengine walipokuwa wakifanya matukio yote hayo, mlipata kuelezwa sababu ya kwa nini wanafanya hivyo?
Hapana, hawezi kueleza chochote. Hatujui mpaka sasa hivi shida ni nini.
Kwa majina anaitwa Ariko Kamsale Mwangulumba, nakaa mtaa wa Majengo Mapya. Nimefika mahali hapa, nilikuwa nimetoka asubuhi, nimewacha watoto wangu. Nilipofika mahali hapa nikakuta watu wameingia ndani, wameingia kwenye vyumba, wakawa wanasema tokeni, tokeni, wanatoa vitu. Nikasema vipi? Wakasema hapana, tokeni. Basi watoto wakawa wamekimbia, wanawatoa ndani, wametoka watoto wanakimbia, wanahangaika huku na huku. Wakatoa vyombo vyote kwenye vyumba vyote, wametutolea nje. Mara wakawa wanaingia kwa wapangaji, wapangaji wenyewe hawapo. Wameingia, wengine wamevunjiwa vyombo. Mimi mwenyewe nimevunjiwa vyombo vingine. Wenyewe nimewakuta walikuwepo mahali hapa, walikuwepo maaskari. Maaskari walikuwa wamekaa pembeni, ila kuna watu walikuwa wanaingia kwenye vyumba. Wenyewe wamewatuma kwamba waingie kuvunja vunja, wanavunja.
Pengine hao watu unawafahamu vipi?
Nimemfahamu tu mtu mmoja, kuna mmoja ndio nimemfahamu.
Unahisi nini sababu ya tukio?
Sababu ya tukio hili, kuna mwaka fulani kuna mtu mmoja tulikubaliana naye biashara kwamba tunaiuza nyumba hii, na bado tukapeana hela kama milioni 10. Milioni 10 hiyo akawa amenipa, haikuwa na maandishi yoyote. Baada ya muda kidogo nikashangaa niko mahakamani, nimeitwa kwamba twende mahakamani. Basi kufika mahali pale wakasema, we mtu, tunasikia kwamba umeuza nyumba sehemu nyingine. Tukasema hapana. Haya, unakubali kwamba kuna hela fulani umepewa? Ndiyo, nilipewa hiyo hela. Maandishi yako wapi? Hayapo. Kwa hiyo hela yenyewe imebaki kwa mtu huyo mtuhumiwa ni shilingi ngapi? Ni milioni 20 yenyewe imebaki kwake. Basi kesi ikawa inaendelea inaendelea Mpaka ikafika mahakama kuu kule Mbeya. Kesi bado inaendelea. Kesi bado inaendelea, haijaisha kesi.
Kwa nini ombi lako kwa serikali?
Ombi langu kwa serikali, naomba wafuate sheria, waangalie kitu gani cha kukifanya juu ya hili swala. Maana mimi sijaelewa mpaka hapo.
Simama kwanza. Kwanza pengine sasa tujue kesi ya msingi ambayo iko mahakamani ni ipi? Ni madai ya fedha au ni mauziano ya nyumba?
Hapo ni madai ya fedha, maana mauziano ya nyumba yalikuwa bado hajakamilika. Yule mtu nilikuwa amenipa hela kidogo. Ilibaki hela kubwa kwake yeye. Ndio ilibaki. Ibaki kubwa kwake. Yenyewe alinipa ilikuwa ni ndogo.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.